Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha kilimo na mifugo. Mimi naitwa Abasi Alfani nikikuletea kipindi cha kilimo na mifugo direct kutokea Israel. Na leo kipindi chetu kina session tatu kama kawaida, ikiwemo session ya kwanza ni mada ya leo ambapo tutaenda kuangalia mambo ya kuzingatia au ni mambo gani uangalie wakati unamchagua ndama wa kuweza kufuga. Hapa nikazungumzia kwa wafugaji wa ng'ombe. Pia katika dondoo leo tutakuletea mambo ambayo yanafanya Israeli ionekane kwamba iko vizuri kwenye kilimo tofauti na nchi nyingine. Je, wenyewe wamefanya mambo gani au mambo gani ambao wanayafanya hadi yanawafanya wanakuwa kilimo chao kina tija tofauti na nchi zingine? Na mambo haya tukiyahamisha na nchini kwetu tutaendelea katika kilimo. Session ya mwisho ni session ya Emb Sema, session ambayo inapendwa na watu wengi. Hii session ni watu kutoka mataifa mbalimbali. Kama unavyojua Israel, wapo wa Israeli wenyewe, wapo wa Thailand, wapo watu wa taifa mbalimbali wanazungumza maneno ya Kiswahili. Na session ya Emb Sema leo imefanyika ndani ya gari. Unataka ujue ilivyokuwaje? Ilikuwa nzuri sana. Agriculture and livestock. Okay? Okay. Tuko na brother mwingine hapa. Brother, utatuza nataka nimuongeleshe Kiswahili.
Is this?
We have a challenge of speaking Swahili word. Can you read for us those words?
Kilimo mifugo.
Yeah, brother kapatia ni kilimo na mifugo.
Kilimo mifugo.
Kwenye karatasi imeandikwa kilimo na mifugo, session ni ya Embu Sema na bado tunaendelea kupita.
Kilimo mifugo.
Yeah.
Ура, Tanzania!
Hello Tanzania, welcome in Israel.
Welcome Israel, Tanzania.
Hello, hello, can you hear me?
Naam, kabla hatujaendelea na kipindi chetu hichi, kumbuka kusubscribe channel yangu ili uwe wa kwanza kupata mada ya leo, dondoo pamoja na Emb Sema zikiwa zinaruka. Pia unaposubscribe channel yangu, nitakuwa nikijibu maswali yako ambayo unaniuliza aidha kupitia Instagram au kupitia kwenye comment kwa kuyaandalia kipindi ambacho kitakuwa kinaruka katikati ya wiki na kuyajibu maswali yako yote yanayohusu kilimo na mifugo. Mimi naitwa Abasi Alfani, Instagram natumia Abasi_Alfani au unaweza ukaniita Bwana Shamba. Na hapa tuko kwenye session ya mada ya leo ambapo naenda kukuelezea kabla ya kuchagua ng'ombe wako wa kufuga. Naamini wewe hapo au mtu yoyote anaweza akawa anahitaji kufuga ng'ombe. Je, wakati unahitaji kufuga ng'ombe lazima utaanza na nini? Unaweza ukaanza kwa kufuga ndama. Na kama unahitaji kuanza na kufuga ndama, lazima uzingatie mambo. Je, ni mambo gani ya kuzingatia wakati unamchagua ndama wewe kuanza kumfuga? Ungana na mimi niweze kueleza kwamba ni mambo gani unatakiwa uzingatie ili wakati unachagua ndama wako usipate hasara, pia umchague ndama ambaye ataleta manufaa katika shamba lako. Karibu. Jambo la kwanza, unahitaji ununue ndama katika shamba ambalo linazalisha. Yaani inamaanisha mtu anayeuza ng'ombe wao ni mtu ambaye au ni mkulima ambaye huwa anazalisha mno. Anazalisha ng'ombe wake wanaeleweka kwamba ni wako vizuri, kwa sababu unatakiwa uanze na good stock. Kwa hiyo hakikisha pale unapoenda kuchukulia ndama wako panatoa ng'ombe wazuri ambao wanafanya mambo mazuri, kama ni wanyama wanakuwa ni wazuri, kama ni wa maziwa wanatoa maziwa vizuri. Kwa hiyo hata wale ndama ambao unawachukua kutoka shamba lile watakuwa na wenyewe pia wako vizuri. Hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia wakati unachagua ndama wako. Jambo la pili, unatakiwa uzingatie siku alizozaliwa ndama huyu, pia uzingatie na uzito, ambako kwa siku unatakiwa zirenji kuanzia siku 4 hadi 5 baada ya yeye kuzaliwa. Pia awe na uzito angalau wa kilo 40. Ndama huyu atakuwa mzuri kwako na utaweza kumfuga vizuri. Tatu, ni vyema sana kuchunguza pua za ndama huyu. Hapa tunazungumzia masuala ya navo. Lazima uangalie kama kuna navo infection na vitu kama hivyo. Hapa namaanisha nini? Katika maeneo ya puani ya ndama huyu lazima uangalie, je, kuna uvimbe wa aina yoyote au kuna infection yoyote ambayo unaweza ukaiona kwa macho. Au pia vile vile unatakiwa uangalie kwamba hii pua yake au hiyo maeneo ya nevo tunasema yawe wet, yawe yana umajimaji, asiyo kwamba ni pakavu, kwa sababu akiwa pakavu huyo ni mgonjwa. Cha nne, angalia muonekano wa ule ndama. Muonekano wa huyu ndama unatakiwa uwe mzuri, yani anaonekana yuko strong, yuko vizuri, pia anang'aa kwa sababu bado ni ndama mdogo. Ile rangi yake iwe ni ya mvuto, inang'aa na pia amechangamka. Masikio yawe yamesimama, sio unanunua ndama masikio yameshalala, ndama amezubaa, ndama amekaa kama mgonjwa mgonjwa, haifai. Hakikisha ndama wako amechangamka, pia anang'aa, anavutia hata kwa kumwangalia. Pia lazima uangalie yule ndama, je, anatembea vizuri? Usichukue ndama anayechechemea. Hapa namaanisha nini? Wakati unapewa ndama wako yule, mkague kwenye jointi za miguu, hakuna uvimbe wa aina yoyote. Ndama huyo kama hana uvimbe atakuwa ni mzuri kwa kuanza kufuga, kwa sababu kuchechemea sio dalili nzuri. Pia baadaye unaweza ukachukua ndama mwenye uvimbe alafu baadaye akaanza kuchechemea, mwisho wa siku ukatumia gharama nyingi za kumtibu na ukajikuta unaangukia kwenye hasara, wakati ulianza kufuga ng'ombe ili upate faida.
Naam, baada ya kumaliza kumchagua ndama wako ambaye nimekuambia kwa tips ambazo nimekupa, ni vyema ukamuuliza mkulima swali hili kuhusu upewaji wa maziwa ya yule ndama. Hapa namaanisha ile colostrum. Baada ya kuzaliwa tu yule ndama alitakiwa apatiwe colostrum. Je, amepewa colostrum ndani ya masaa takriban 10 ambayo amezaliwa huyu ndama amepewa colostrum? Na colostrum inatakiwa iwe zaidi ya lita 4. Muulize swali hili mkulima. Usije tu kama unachukua ndama kumbe hakupewa ile colostrum, kwa sababu tunasema colostrum inavyo vitu ambavyo vitamkinga yule ndama na magonjwa mbalimbali. Hilo swali ni muhimu. Hakikisha unamuuliza yule mkulima anayekuuzia ndama wako. Ukizingatia hayo, utafanya ufugaji wenye tija, mambo yatakuwa vizuri.
Karibu tena kwenye kipindi chako cha kilimo na mifugo, na huu ni wakati wa dondoo. Mimi naitwa Abasi Alfani au unaweza ukaniita Bwana Shamba. Instagram natumia Abasi_Alfani. Leo katika dondoo nakuletea mambo makubwa mawili ambapo nchi ya Israeli inayafanya na inaifanya kuonekana ni nchi iliyoendelea katika sekta nzima ya kilimo na mifugo. Tukiyaiga mambo haya na tukayapeleka nchini kwetu, tutakuwa tumeendelea katika sekta nzima ya kilimo na mifugo. Jambo la kwanza ambalo tunaweza tukaiga kutoka nchi ya Israel ni kuwa na ushirikiano baina ya wakulima, sekta ya viwanda pamoja na sekta za utafiti. Ikumbukwe jambo hili ni ufunguo wa maendeleo katika kilimo na ufugaji nchini Israel. Sisi kama taifa la Tanzania tukiweza kuunganisha sekta hizi tatu, hii yamaanisha kuwa mkulima atapata taarifa pamoja na ujuzi kutoka sekta za utafiti, ambapo atazalisha bidhaa nzuri itayofaa kwa viwanda. Nao watu wa viwanda watawaambia wakulima wanahitaji bidhaa gani na kwa wakati gani. Tukiweza kufanikisha hilo, hatutasikia mkulima akikosa soko wala watu wa viwanda kukosa bidhaa. Jambo la pili la kuiga kutoka nchi ya Israel ni kufanya kilimo kwa kutunza mazingira. Hapa anamaanisha nini? Kuepuka uchafu. Tuepuke kuchafua vyanzo vyetu vya maji kama vile mito na maziwa. Pia tujifunze kutunza udongo kwa kutumia mbolea asilia. Sio lazima tutumie mbolea zinazotoka kwenye viwanda. Tunaweza tukatumia mbolea asilia ili kutunza udongo wetu, itatusaidia katika kilimo chetu. Pia vile vile kuyatunza maji. Nchini Israeli wanafanya drip irrigation, pia wanafanya recycling ya maji. Wanayatunza maji yao, maji ambayo ni kidogo yanatunzwa ili yaweze kufanya kilimo. Umewahi kufanya kilimo chako ukafanya njia zote ambazo zinahitajika, ukamwagilia, ukaweka mbolea, kila kitu kinachohitajika katika kile kilimo ukakifanya, lakini baadaye kile kilimo kikaenda ndivyo sivyo matarajio yake, ukaja ukapata mimea ambayo haihitajiki au mimea yenye magonjwa. Pengine tatizo linaweza likawa katika uchafuzi wa vyanzo vyetu vya maji kama vile mito pamoja na maziwa. Tukiweza kuvitunza vyanzo hivi vya maji, itasababisha hata ule umwagiliaji, tunamwagilia maji safi na maji ambayo yanafaa katika miche yetu, na itasababisha kilimo chetu kikua pamoja na mifugo kukua vizuri.
Here.
Kilimo, kilimo,
What? And
mifugo.
Kilimo and mifugo.
Yeah, kwenye karatasi nimeandika kilimo na mifugo, na pia bado napita nione kwamba watu wataweza kuyatamka maneno au inakuwaje. Kwa hiyo bado tunaendelea na session yetu ya Embu Sema. Nyuma ya kamera yuko wa kushoboka brother Kavugushi. Hapa tuko na brother mwingine, huyu brother sijui anatokea Uganda, sijui anatokea Ghana, I don't know. How are you, brother?
Uganda, I'm fine.
Uganda. You are proud to be Ugandan.
Yeah, very proud.
Okay, brother, here I have two words of Swahili. Can you speak one of these words here? Just sit, just sit.
Yeah, I'm saying I was here, kilimo mifugo.
Do you know the meaning of kilimo mifugo?
Of course, I don't know.
You don't know? And you are from East Africa?
I don't know. Yeah.
Okay, tunaendelea kupita ili tuone kwamba vijana wanajua haya maneno au inakuwaje. Kipindi ni kilimo na mifugo, afu tuko kwenye station ya Embu Sema, tunatingishwa kwa sababu tuko ndani ya gari. Nyuma ya kamera yuko brother Kavungushi wa kushoboka. Tuko na brother mwingine huyu hapa. Brother huyu kidogo anajua Kiswahili japokuwa yuko ni Uganda.
Najua kidogo dogo.
Mambo vipi brother?
Mzuri sana mambo.
Uko poa kabisa?
Uko Uganda yuko mzuri.
Uganda wanasemaje? Bwana hapa na maneno na unaweza kunisomea maneno yaliyoandikwa hapa.
Kilimo mifungo.
Kilimo?
Mifungo, kilimo mifungo.
Brother amesema mifungo. Sasa sijaelewa kama kapatia au inakuwa vipi. Hebu tuendelee kwenda tusikie na mbele watasemaje. Kamera inacheza cheza, tuko ndani ya basi na basi linaondoka mwendo mkali sana, ndio maana mambo kama yanatokea. Session ni ya Embu Sema na bado tunaendelea kupita. Hello, how are you? Brother anaogopa kamera. Brother, men don't fear the camera.
Don't fear the camera, I just look.
I can't read because I don't know Kiswahili. Mfugo.
Hapa nimefika kwenye city nyingine na niko na watu nadhani kutoka Philippines. So tunaendelea na session yetu ya Embu Sema. Mataifa mbalimbali wanatamka maneno ya Kiswahili, tuone kama wanaweza kutamka.
Kilimo mifugo.
Tuko na brother mwingine hapa. Brother, utatuza nataka nimuongeleshe Kiswahili.
Is this?
We have a challenge of speaking Swahili word. Can you read for us those words?
Kilimo mifugo.
Yeah, brother kapatia ni kilimo na mifugo. Kwenye karatasi imeandikwa kilimo na mifugo, session ni ya Embu Sema na bado tunaendelea kupita.
Kilimo, kilimo mifugo.
Yeah. Mambo vipi brother? Nzuri. Huyu brother anajua Kiswahili. Huyu brother atakuwa ni kutoka East Africa.
Not as such.
Brother, okay, not such, but we have a challenge here. We want you to speak here some Swahili words, and here I write kilimo and mifugo. Can you speak it for just read it.
Kilimo mufungu.
Umesema?
Kilimo mifungu.
Ya, na huu ndo mwisho wa kipindi chetu siku ya leo ambapo tumezungumza mada ya leo, dondoo umeziona na Embu Sema umeiona. Basi usisahau kuminya hicho kidubwana, gonga like kama umependa kipindi hichi, pia comment hapo chini unataka kitu gani tuzungumzie, sema swali lako. Je, kwenye Embu Sema tuweke neno gani ili usikie wakiongea neno hilo? Mimi nitalijibu swali lako ambalo utalituma kupitia kwenye comment au kwenye Instagram page yangu ambapo natumia Abasi_Alfani kupitia kipindi kitakachoruka katikati ya wiki ambacho ni direct kwa ajili ya kuwajibu maswali wale wanaouliza maswali ya kilimo na mifugo. Pia kumbuka kuangalia video hii hapa ambayo inaelekeza mambo ya kuzingatia kabla hujafuga kitu chochote. Pia hapa una subscribe channel yangu, alafu bila kusahau hii hapa ni video ambayo inazungumzia masuala ya kuku. Unaweza ukaicheki pia, nayo ni nzuri. Ciao.